Lakini nikimzungumzia Mwalimu, hata walipokuwa wanafanya vibaya kwenye CCM, Mwalimu alitoka hadharani akawaambia zaidi ya mara moja. Sasa ukisema kwa Wakatoliki, wewe ni Mkatoliki zaidi ya Papa, na mimi nikuulize, hivi wewe ni mwana CCM kuliko Mwalimu Nyerere aliyekuwa anatoka hadharani anawaambia watu hilo jambo la kipumbavu, acheni, acha, msilete mchezo na nchi yetu. Unamtaka huyo, nenda kanywe naye chai. Ndio Mwalimu alikuwa anasema hivi. Sasa kama kuna mtu ambaye ni Mkatoliki kuliko Papa, sawa, lakini kama kuna mtu mwana CCM sana kuliko Mwalimu Nyerere kwa maana ya misingi, basi hiyo itakuwa kwa hakuna kuvuana nguo hapa. Chama chetu kimesema kosoa, umenielewa? Kukosoana na kujikosoa. Kuhusu mambo ya utekaji kwenye nchi yetu, mimi siyaungi mkono. Dada yangu jana walishamteka, jana wamemteka. Sasa mimi niko Tanzania hapa kwa sababu na mimi nipo kwenye mambo haya. Nimekuwa nikitoa mfano kwamba ndugu zangu mimi, umenielewa, mimi nimekuwepo kwenye mambo haya, umenielewa, tusilazimishane kufanya vitu hivi. Kwa mimi niko hapa Tanzania, sawa, ndio. Kwa mimi mnanizuia nisiongee, kwa nini? Bungeni mlikuwa mnafanya hivyo, nimeenda ubalozini, nimekuwa mtumishi mwaminifu mpaka niliposema enough is enough. Hata Yesu alikaa miaka 3 ikatosha, na mimi 3 inatosha. I have to talk about it. Hata mabalozi wenzangu wananiunga mkono kimya kimya hivi, kimya kimya hivi, kimya kimya hivi, kimya kimya, tunajuana sisi. Sasa nisiseme sana huko, yani mambo ya serikali yale yana masharti yake. Ukirudi kuhusu utekaji, kwa hiyo akamchukua dada yangu. Mimi nina post ya kwanza, kuna watu wameruka ukuta nyumbani kwetu. Mimi ninawashukuru sana. Huyo dada muende naye tu. Wameshatoka naye Bahari Beach, wamefika naye hapa Kunduchi Mtongani, wamempiga pingu, wamempiga pingu dadangu, mhalifu, wamempiga pingu. Wamemtia vibao vya hali ya juu, vuruga vitu vyake pale. Malaghai wakubwa hawa wanachafua image ya CCM. Hili halikubaliki.